So siwezi sema embassy haisaidii. Juu ukienda pale utapewa scenario nyingi sana. Na mtu mwenye pale anasema anaweza sema asaidiwa ama hajasaidika ni mwenye pia ako na mambo yake na ni ngumu kutatua. Yeah.
Hebu acha Jay nikuulize upande wa sisi wasichana wenye tuko kwa nyumba na wewe unaendanga huko embassy, unaona wanasaidianga wasichana wako kwa nyumba ama wanasaidia tu mtu mwenye ako huko nje anaweza jipeleka kwa ofisi?
Wewe ukijipeleka pale, siko na shida, utasaidiwa. Mtu wowote nimesema hiyo mlango imefunguliwa to any Kenyan, any Kenyan. Ukuwe kwa wheelchair, ukuwe kwa miti yenye open to anyone. Sijaiona shida yote. Na nikiwa pale, hata mimi nikienda tu pale kwa shughuli zangu, naona Wakenya wanaingia.
Oh.
Unaona? Wanaingia.
Ni kwa hayo tu kwa sasa.
Yeah.
Okay.
So, watu wasiogope. Kama unajua unafanya kitu mzuri, haustahili kuingia kwa ofisi kama una wasiwasi. Mbona unaingia kwa mahali kama una wasiwasi? Ustahili kwenda mahali. Hata Susan ukinituma saini kwa kama ni kwa unaenda, najipeleka. Sina wasiwasi. Niko na kitambulisho changu, unaenda wapi? Ukiona polisi, ukiona military pale, siogopi. Unaenda wapi kijana? Naenda hapa kwa kuona mkubwa. Uko na igama yako, ni una shida gani? Sijabeba vitu haramu hapo.
Okay, Jane, na mimi niko na swali.
Ya, uliza nijibu.
Igama yako we ndo unalipia ama ni hiyo kampuni ya nini yako?
Ni kampuni. Igama inapewa na sponsor. Kitambulisho unapewa na sponsor wako.
Yes.
Sponsor wangu ni kampuni. Wakisha process wananipea. Wakisha process insurance ya medical ya kujipeleka hospitali, mimi ndio nitachagua hospitali nitaenda, lazima nikuwe nayo on the digital card. Kama ni license ni yangu, kampuni iniwekee kitu yote. Passport yangu niko nayo kwa nyumba hapa. Nikitaka kwenda nyumbani nachukua, niambia mkubwa wangu HR, nataka kwenda nyumbani, najinunulia through my bank. Exit re-entry visa. Hiyo si final exit. Exit re-entry. Hiyo inamaanisha naenda na nitarudi. Kama hauna deni yoyote ya hii nchi, hata kama ni real, una apply kwa simu hapo kwa banki yako, unapata, una forwardia HR, anaingia kwa Ministry of Migration, anaprocessia, anakutumia. Unaona? Any day I feel like. Unaona? Hiyo ni kampuni ina uwazi. Nilisoma contract nikaelewa, nikakubaliana, nikaweka kidole.
Alafu Jay, nikuulize before tumalizie, niliona uko na gari udaku.
Yes.
Ile gari wewe umenunua ama ni kampuni?
Kampuni yangu hainipei gari, hainipei transport. Hizi ni vitu nakwambia, lazima ukisoma contract uelewe. Wanataka ufike kazi, wanakuambia transport hawapeani, nyumba hawapeani, chakula hawapeani. Because wakipeana hizi operations costs zitaenda juu. So lazima ujipange. Mdosi akikwambia nataka uende kazi mahali fulani, utaanza kumuuliza unaenda namna gani na wewe ulipewa, uliambiwa transport hakuna. Si nilisign contract. Nikaambiwa nitakuwa nakaa kwa nyumba, gari inanikujia pale ya kampuni. Basi unastahili kuprovide. Sasa hapa ni kama kampuni yako inakuambia haina transport, juu ya kutumia taxi ni bei ghali, lazima ujipange na magari si mafuta ghali. So unajipanga. Hakuna siku nachelewa kazi.
Jane,
Yeah.
niko na swali.
Yeah.
Sasa hiyo gari ukianza kwenda Kenya utaenda nayo Kenya ama itakuwaje? Juu pale Kenya you have to keep right, lakini hapa you have to keep left. Alafu pale Kenya kuna kulipa tax kwa boundary.
Okay, wacha nikueleze wenye tuliambiwa na mkubwa. Namiliki gari. Kama nataka kwenda nyumbani na nimekuwa nikishikilia hiyo gari kwa mwaka moja. Kama ni Toyota GMC, nilikuwa na Toyota, yes, nimemaliza mwaka moja miaka 2 kiserikali. Nafikiri umemaliza mwaka na uko na hiyo license na uko na hiyo gama kuonyesha umiliki wa hiyo gari.
Watakuandikia barua. Utanunua gari kama hiyo, kama ni Toyota Corolla Japan ama mahali popote, utaingia nayo Mombasa, utakuwa exempted for duties fulani, sababu ulikuwa unafanya kazi nje na ulikuwa umemiliki nini gari. So sitalipa tax kama wale watu mtu ana import gari, itakuwa less. Ni kama wale watu handicapped wako duty free, hawalipi hizo ma taxes. Ndio maana wanafanya biashara kubwa kubwa, hata hao anaweza kununua lakini anakuuzia. Unaona?
Je, sijakuelewa.
So nimesema kama namiliki gari nikitaka kwenda Kenya ni left hand drive, si ndio? Siwezi peleka Kenya left hand drive, nitauza hiyo gari, nitabaki na license kuonyesha na ile registration card kuonyesha nilikuwa na gari. Nitanunua gari yangu Japan ama mahali popote, nitaingiza Kenya with the support of letters from the embassy na government hapa inaonyesha nilikuwa na gari, so duty zangu zitakuwa half of what I'm supposed to pay nikijinunulia kama niko Kenya.
Okay, Jay, kidogo tu naomba utuelezee kwa ufupi sana ni nini tofauti ya exit visa na re-entry visa, at least Wakenya waelewe.
Okay, exit re-entry visa inamaanisha unatoka na unarudi, hujamaliza contract, lakini you are eligible to travel in case of emergency. Utatumia exit re-entry, unaenda kwa emergency yako umalize, ni matanga unaenda, ni harusi kuoa, urudi hapa. Hiyo ni exit re-entry. Unaenda kuona World Cup Qatar, unarudi hapa. Ni valid for 90 days, miezi 3. The moment ushachukua ndege, unaweza nunua leo na ukichukua ndege August, so itaanza siku umechukua ndege. Final exit visa, umemaliza contract, una deni ya mtu, kampuni imeclear na wewe, they are not going to take you, ama hawataki kuendelea na wewe, ama mwenyewe hutaki kuendelea na kazi, unataka tu one way. Hiyo inachukua karibu muda tuseme wiki moja ama mbili kuprocess kuclear kila kitu, wana cancel everything, igama yako, driving license yako, kila kitu, wifi kama ulikuwa nayo lazima wa cancel. Ukienda pale una deni yoyote, ni one way ndege, ukienda masalama. Lakini exit reentry, wifi yako unabaki na unaenda unarudi, gari yako unaenda unarudi na acha parking.
Hebu Jay nikuulize, umesema kucancel wifi. Kumaanisha nikibuy wifi huku alafu nikuwe natoka huku kabisa, haitatumika Kenya.
Yes, utalipa. Contract ni miaka 2, you'll pay. Uchukue saa hizi na uambiwe unaenda Kenya kabisa, utalipa the remaining 18 months ama 12 ama the period. So lazima ukienda kuchukua SIM card ama wifi ujue, some contract inasema aje, na unaelezwa minimum is 2 years. If you cancel before that 2 years, kuna penalty. Nani anapoteza? Ni wewe. Kuna penalty percentage kulingana na time, na kuna hiyo kitu ya wifi, hiyo machine pia ulinunua, so lazima kuna penalty because hujamaliza ule muda ulioagree na kampuni.
Okay, Jay, what about Igama? Maybe mtu anataka kwenda Kenya hajamaliza 2 years. What will happen with the Igama?
Unaenda kabisa ama unarudi?
Yaani tuseme wale wasichana unapatanga wameanza kuteswa kwa nyumba, alafu sasa hawataki hiyo nyumba, hawataki hata Saudi, wanataka kwenda Kenya, lakini 2 years hazijaisha.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Kama uliprocessiwa exit visa, hakuna njia yenye utaenda na hiyo kitu ikiwa valid. Hata the moment umetoka kwa kazi, mdosi ana haki ya kuripoti ya kusema umetoka kwa kazi yake, ujulikani mahali iko, aoshe mikono yake. Hata mtu akikufia huko nje alisha report, hauko mikononi mwake. Wana cancel igama na uko nayo, unafikiria inafanya kazi. SIM card ulikuwa umepewa na mdosi, hata iingii, mnasema tu mkinunua huku hizi zingine hizi za mnanunua huku kwa chochoro chochoro haziko valid, si registered.
Ukienda kwa bank, ukishatoka mdosi ameripoti, igama yako ndio inakusimamia kila kitu. ATM huwezi toa pesa kama ulikuwa umebakisha pesa pale. So lazima utoe hiyo pesa hata kabla hujafanya hiyo upuzi yote. Unaona?
Wow.
ID ndio kila kitu. Ikikuwa cancel unauliza kwa kila mahali igama. Ukiulizwa ID, hiyo ndio ina reflect kila kitu, mdosi wako, mahali unafanya kazi, bank details, hiyo ndio kitambulisho chako. Kabla ukipanda hiyo ndege usha kutengenezewa cancel.
Alafu
So hakuna venye utaitumia nje ya nchi.
Susan, ongea.
alafu ngoja nikuulize Jay, hawa watu wanakujanga huku wanafanya kazi and then unajua huku kuna zile simu za kulipa polepole, unazijua?
Za kulipa polepole. Nini hizo simu?
Yes, za credit zile unachukua kama STC, unachukua iPhone itakuwa inalipwa kila mwezi hivyo.
Eh, yes.
Sasa tuseme boss wako amekuchukulia simu kama ile and then umetoroka before hiyo simu imalizike kulipwa, pia hiyo simu anazima ama
Hakuna mahali unaenda, utatoka aje? Utatoka uende. Hata chukua simu kwa nyumba, report. Igama namba block, amepotea. Siku ile utaenda hata kama ni deportation, utaenda ufunguliwe kesi. Hizi kesi zingine unafunguliwa unapata kwa ni za nini? Kama hiyo kitu iliuma mwenye alikununulia. Kama mtu alitoa pesa na hukumaliza kesi na anataka kukuadhibu na atalipwa.
Well,
Utachangisha nyumba. Kama akidai alipo ni mtu mwenye yenyewe utamlipa. Ama usaviwe kifungo kama wewe una pesa umalize. Ukishamaliza ndio utaachiliwa kifungo. Na lazima ajue, atapata notification ya umemaliza kifungo, unaenda zako.
kwa hivyo nasikianga je, watu wengi wakisema wamefungwa Saudi bure, ni kumaanisha hakuna mtu mwenye ufungwa huku bure, lazima kuna kamakosa ama kuna wenye ufungwa kibahati baya.
Hata mfano tu nitoke hapa mwenzangu ashikwe ama nikubebe na ushikwe na una document, niende pale kwa faili yangu wangiweka igama sina makosa, niseme nilikuwa nimekupea lift, mi sikujui, mbona waniweke cell? I'm innocent until I'm found guilty. Kama uko guilty na ujui, unasema unafungwa bure, lakini ujui, tuseme ujui lugha, mdosi wako aliweka kesi pale, iko Kiarabu, unaambiwa ingia usaini hapa, iko Kiarabu pepo unasaini, hujasema utranslatiwe, una lawyer. Kuna mtu anafunga kwa bure kwanza. So you have to know the right and you have to stand your ground kujua nini unafanya.
Ai.
Lazima ukuwe na rafiki mwenye unajua mmoja mwenye anaweza kuambia, okay, mimi niko na lawyer ama mimi niko na rafiki lawyer anichambulie kitu. There is a way to find what is happening. Hata upo ukiwa mbele, unaona? Unaweza uliza kama unajua Kiarabu, unajua lawyer fulani, hii kitu nimeandikiwa ni nini? Huwezi shikwa tu bure, ufunguliwe kesi bure. Kama huna kesi unaenda nyumbani, mdosi wako kama hana shida na wewe na kama akose, unaenda. Lakini kwa nini ufunguliwe? Nilichukua gari ya mtu nikagongesha, maktabu nilichukua kahai nikagongesha. What do you expect? Hiyo ni gari ya pesa. Nitaenda pale nifunguliwe, nikifungwa nitaenda nirudishwe hapa mpaka siku ile nitaclear gari ya mwenyewe zero, hata kama ilikuwa brand new.
Alafu hata nikuulize kitu ingine Jay. Kuna msichana leo amenikujia akiwa na shida, alafu akaniambia alikuwa ana save pesa kwa banki ya Saudi ambazo alikuwa anaseviwa na bosi wake. Alifunguliwa bank account huku. Kufunguliwa bank account huku, wako Riyadh kwa compound ya askari na amezuiliwa kabisa pale, haezi toroka. Sasa jana akaona mambo imekuwa too much, akatransfer zile pesa kutoka kwa hii banki ya Saudi yenye amefunguliwa hadi kwa banki yake ya Kenya. And then kuanzia jana mdosi wake amesema ameleta shida kabisa, akamwambia hizo pesa arudishe ama amfungishe ama arudishe hizo pesa ndo ampeleke kwa ofisi. Eti alikuwa anamwekea pesa ampee zote pamoja akimaliza miaka 2. So swali yangu ni ambayo huyo msichana aliuliza, kuna venye hizo pesa zenye ashatuma Kenya, mdosi anaweza enda azirudishe tena kwa bank?
Kitu naweza sema si ni pesa yake alikuwa analipwa ya haki. Alikuwa kwa contract. Kitu ya kwanza alikuwa kwa contract na huyo mtu ama alikuwa watu wanakimbia?
Alikuwa analipwa pesa yake, ako kwa contract Ako na mwaka na miezi 6 na hajaituma pesa nyumbani. Ni msichana, hana mtoto, so pesa yake yote alikuwa anaweka huku, but alifunguliwa bank account na mdosi wake. Zilikuwa zote ziko kwa bank account ya Saudi zote.
No. Kitu ya kwanza, kitu maoni yangu, hii ni maoni yangu. Hata kama mimi niko na akili punguani, siwezi rudisha pesa nitoke huku bila chochote. Hiyo pesa ni maoni yangu, ikae nyumbani, atafute venye ataongea na embassy, atafute embassy mtu mmoja amuongeleshe, amwambie kesi yake venye iko, eh? Huwezi kuwa threatened na jasho yako, kwani ulikuja huku kukaa bure? Ukijiuliza, mimi siwezi rudisha.
Walianza kukosana tu ile boss anakula peleka.
Alifanya vizuri hapo, alifanya vizuri kutransfer pesa yake.
Swali kwa hapa Jay, wamekosana juu boss anataka ampeleke Egypt na yeye hataki. Nasikia juu ajui kama akienda Egypt, unaona contract yake inaisha. So hayuko sure kama anataka kuenda kuachanishwa Egypt kwenye Waarabu wengi wanafanyia wasichana ama. So swali iko hapa, huyu juu boss anasema ataenda kwa bank account ya huku wawaambie warudishe hizo pesa kutoka banki yake ya Kenya, zinaweza rudi?
Without a signatory authorization sioni. Na kitu ingine aambie wakubwa hapa, wakubwa wa embassy wamwambie venye iko, waone venye watamsaidia. Juu wanaweza msaidia waende kwa leba, aseme aeleze kesi yake. Embassy ikichukulia hao watu watapiga, watarudi nyuma, wataogopa, wataona hapana, hii imeingililiwa na serikali, labda huyo Muegypt atachomewa, atachoma picha na huko atakubalika. Unaona, apeane namba yake, apigiwe simu, aseme ni hivi, ajue ako secure kwanza, safety yake kwanza, safety yake kwanza ijulikane, na aseme mahali yuko, safety first. Kitu ya pili hapo ataeleza venye alikuwa anapata hizi pesa ni zake, alituma sababu ni zake, hakuiba. Ndio embassy iingililie, imuguide, labda imtafutie kama kitaimana lawyer ama nini, anaweza saidika, anaweza pewa maoni na atasaidika. Akifika pale kwa akicommunicate kesi yake atasaidika. Sisi hatuwezi handle huko, but safety yake kwanza.
Oh,
Asikubali hata ni heri akifika pale airport apotelee hapo, achukue taxi, apotelee hapo, ambie anaenda choo na aendi choo, arudi hapo embassy.
nitamwambia Lakini unaona anafanya askari. Actually ako kwa military, sijui kambi ya military huko Riyadh. Sasa anasema huyo mdosi wake ni askari, anamtishia sana. Mara anaambiwa aongeze miaka 4, asipoongeza waende hivi.
Ikifika hapo okay, niko live lakini siwezi sema hivyo, si mzuri kumwambia Moripe, lakini where the threat, ukiona threat na unaona tu ujanja, wewe jisaidie na ukuwe na namba zenye mtu unaweza contact hivyo tu, we mweleze tu hivyo. Niko kwa live hapa na siwezi ongea hivyo, lakini Susan unaelewa kama ni kitu subject to threat to live.
Eh, naona but mimi leo nimemsaidia tu kitu yenye nimemsaidia, nimemwambia ape watu wa nyumbani access atoe hizo pesa wamwekee kwa M-Pesa maybe.
No, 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 no. Susan, ukisema hivyo hiyo atakuwa amepoteza wakati wake alikuja hapa. Please usijaribu hivyo. Ni pesa yake ulitoa jasho. Kwani ulikuja huku kuangalia watu, kufanyia watu kazi bure? Wacha ofisi iando kwa ofisi. Asisaini kitu yoyote karatasi kusema ati oh, kitu ajui. Lazima umpeleke pale kwa embassy asaidiwe as soon as possible. Na leo sasa ni Friday. Kama ni sana ulipiga simu na nini. Wakiona hapo nalazimishwa kwenda huko, muombee sana kama ataenda Egypt na huyu mtu ni wa huko, sheria zako labda ni tofauti, you will never know what might happen. So lazima mchukue hatua ya kumadvise. Kuleta pesa hapana, mi siwezi. Kwa nini? Nimefanya kazi mwaka na kitu, huyu mtu ni pesa yangu inamuuma.
Jay, Jay,
Yes.
alafu kuna mwanamke mwingine hapo tu amefanya kazi miaka 10, hajawahi tuma pesa na hajawahi ongea na watu wao. Na Susan alibahatika akapata namba ya boss wake, lakini boss wake anasema ati huyo dem atakangi kuongea na watu na atakangi kutuma pesa na anatumianga Susan video zingine hapo. Hata ukiona Hiyo video ni kama mtu anakuanga amesimama hapo maybe na kisu ama gun akimwambia jaribu uone.
Kitu anastahili, unaona mtu kama huyo, kitu ya kwanza ndio nimesema vitu zingine threat to maisha yako. Acha niongee Kiswahili. Kitu inaona itakuweza sababisha uhai wako hapa nje. Mbona venye amepata amefanya juu chini, akapea Susan video, akaongea na Susan, mbona asifanye juhudi kutafuta kama Susan anajua mtu pale, aripoti hiyo kesi yake, apeane location, akuje kusaidiwa.
Je, hujanielewa?
Hatuna.
Eh.
Huyo dem ni Muuganda alimpata na Muuganda akaona huyu dem ni kama, by the way, ako na 56 years. Akaona huyu dem hayuko sawa, akamuuliza ni nini shida. Ndio sasa huyu mama akaanza kumuelezea, akamuelezea. Sasa Muuganda alikuwa amekuja tu ile kazi ya house to house. Muuganda vile alitoka huko ndio akaenda akapost huyo mama kwa groups zao. Ndio sasa Susan akaenda akatagiwa huko. Ndio sasa ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka Susan akapata namba ya boss.
Okay. Sasa kama ni mtu hayuko sawa, ni challenge kwa Susan pia kuhandle hiyo kesi.
Ako sawa, lakini yeye hananga simu, hakubaliwi kutoka nje na hajawahi lipwa. Lakini wakati alikuwa na huyu Muuganda, Jace, nadhani ushaona hiyo video, alirecord voice.
Nishasikia hiyo nini? Nishasikia ukiongelelea. Na je, sasa okay, ako hapo labda ameshikiwa kisu, mbona huyo Muganda? Lakini sasa ataulizwa kama ni challenge.
Jay,
Alitoka, alienda tu siku 3 akatoka kwa hiyo nyumba.
na ako mteja, Muganda ako mteja.
Asiulizwe, najua kwa nini asiulizwe kunaenda aje. Ile kitu angeshare ni hiyo location. Alafu ni Mkenya, si ndio?
Mkamba.
Sasa nao pale na Susan, huku jaribu kutuma request pale uone kama kuna mtu atatoa maoni.
Ndio nilikuuliza kama kwa embassy wanasaidianga mtu akienda pale ama juu niliwatumia namba ya boss, passport namba ya huyo mwanamke, zote niliwatumia, lakini wananiambia nitafute location.
Lazima na sasa Muganda hayuko. Unajua kwa nini kitu kama hii?
Na kwa
Wao wataenda na polisi wafanye ile kitu inaitwa ambush. Unaona? Waseme wanamtaka ako kwa hii nyumba, wanataka kuangalia kusweep nyumba. Watampata sababu ya safety. Unaona? Hata mimi nikitaka kupea location lazima nikutumie location nikicommunicate. Huyu Mganda alizima sababu pia aliona maisha yake iko hatarini na anataka kukaa. Unaona? Amepata hii situation.
Na nikuulize,
With location inasaidia. With location inasaidia. Sababu sasa ukimpea namba na mdosi atakataa. Na kabla wakimpigia simu chochote kinaweza fanyikia ule.
je, nikuulize, kumaanisha ukiwa na passport namba ya mtu huwezi pata details zake? Like kama hakuna location huwezi patikana.
Okay, moja. Okay, kitu ya passport ukiwa na namba yake kama iko sawa, unaweza angalia kwa system ule employer wake. Hapo ni hiyo ni swali nzuri. Unastahili uangalie kwa system na sasa hana Iqama, but passport ina lead to Iqama number. Ziko linked. Unaona? So passport number polisi wakipelekea wanaweza tafuta Iqama number. Wakipata Iqama number, sponsor wake wanaweza weka simu mpigie. Wajue kwa system za polisi wanaweza jua location gani. Nikipiga simu saa hii na nikisu polisi wananitafuta, watanichukua hapa.
Okay, Jay.
Na kwa nini usipush hiyo kitu ifanyike hivyo?
Labda sijui mlikuwa mmeongeaje, labda alikuwa anataka umpee location, labda tuseme tu ile kustukia tu, ile wanaenda tu na polisi wenzao waende wajue nyumba ndio hii, wakiwa na full details, na ama polisi waende waingie waulize fulani fulani ako hapa, tunataka kusweep nyumba.
Jay,
Hebu ulizia Sunday, ulizia Sunday hiyo tuone hiyo. Yes, niambie.
alafu mi nakuuliza Tuseme mimi nimekupigia simu ukiwa kwenye huko, hakuna vile naweza access nini location yako juu boss anatuma video, tuko na mpaka namba yake, lakini yeye anasema hayuko hapo, yeye ako city ingine. Huyo ni bibi wa kwanza, ako na bibi mwingine wa pili, ni kama yeye ako Kasim na pia na sasa yani huyo demu ako Kasim na huyo boss ako Dammam.
So unaweza jua, unajua watu huwezi jua ni yeye ni mtu wa intelligence ama anafanya kazi gani. Unaona? Niko na namba yake, lakini huwezi jua anafanya kazi kwa wapi, ako na which category. So anajua kuplay na mind yenu, na hivyo ndio kitu amezoea. So inataka mtu ana nini venye hususan na ukiwa na location hao watu labda wa ambush, labda wanakuwa na passport number, but in order to verify that nini na polisi waende wafanye search, wakienda na polisi wa hapa watajua ni hiyo hiyo karata ya kupiga simu nini hiyo ni hiyo wanaweza, sababu huwezi jua yako position gani, labda na deal na hizo masimu, Ama ni intelligence, huwezi jua na ni mtu aina gani.
Haki Mungu tu atasaidia huyo mwanamke. Mahali imefika nimeona ni kama hata amerukwa na kichwa.
Na kama tuseme naye mwanamke hawezi pata chance ya kunini, wa ni noma. Na hiyo story Susan uliongelea, lakini amekaa ni ya kitambo.
Nimejaribu nimekosa. Sasa embassy wananiambia nitafute location. Ningetoa wapi?
Sasa unless mtu aende pale mwingine mwenye atampata ashare tu kwa group, kimiujiza umpate hapo kwa group zenye online.
Sasa nani mwingine ataenda kwa hiyo nyumba? Wewe hata ukisikia nyumba inafungiwa mtu miaka 10 unaweza karibia.
Serikali inaweza karibia, serikali inaweza wako na mashini za kukaribia, wataenda wabishe ni hapa eh.
I only wish that embassy can do something. You know, embassy wako na hiyo system yenye wanaweza pata the location, the details without even kusumbuka na location.
No? Wanatumia tu polisi, wanatumia tu polisi. Kile kitu yao lazima iende. Unajua kila kitu ya government inaenda kwa serikali, kuna process, ndio maana wakuuliza. So hiyo pia kuna process, labda wa apply, wa request polisi, wapewe mapolisi, wakuwe na location, polisi wajaribu kupanga mikakati yao venye wataingia pale, wajue huyu ni nani, eh? Wachunguze kwa nini, wakuwe na information pia, hao lazima wakuwe information. Hiyo ndio inaweza take long. Huwezi enda mahali tu hivi hujaomba. Sasa pale utapata mapolisi pale ati wanakuanga na mapolisi wao, no, lazima wa apply venye unaenda kuripoti OB number upate, ni hivyo hivyo tu, juu ile ni ofisi.
Oh, kwa apply maaskari.
Eh,
Ah.
na lazima pia wapitie kwa ofisi ya leba. Hiyo ni process, si kitu wanafanya hivyo. Lazima wakuwe na a little bit information ndio wapitie nini kwa process yao. So wanasaidia, ukiwa na information watakusaidia. Watu wanaenda wanaripoti pale, watu, mtu amechukua gari ya mtu ameharibu, amepiga mafaini, lazima pia aende waongeleshwe, kwa nini ulifanya hivi. Kama umewekewa nini kesi na kama maktaba ya gari ijulikane itaenda namna gani.
Oh. Na
Ehe, kuna process.
So
tukimalizia, acha nikuulize swali. Naonanga watu huko nje msinicheke, naonanga watu huko nje wakifanya wedding. Hizo wedding zinafanyikanga kama Kenya, mnapeangwa license ya huku ama mnapeangwa ya Kenya?
Wedding.
Naonanga watu wakifanya wedding. Ama Ivano wewe uonangi?
Zinakuanga, lakini sana sana ni Ethiopia.
Wedding, wacha nikwambie.
Hata Wakenya.
Wedding, ukitaka kufanya wedding na ni legit, unaenda kwa embassy una apply, mnapata wedding. Amufanyi huko, hakuna kanisa utaenda kufanyia. Unasema unaenda unapewa permit. Kama ni private event mahali utafanyia, the government knows. Hawatakataza kufanya wedding. Lazima ijulikane na ndio any gathering Lazima ijulikane na huku hakunanga mikutano sako. Ushasikia kuna sako huku ama nini? You are not supposed to meet watu kiasi fulani.
Je, kidogo nikukate. Kwa hivyo does it mean hizi istiraha zenye Makemboi na Madalala wanaendanga, does it mean wanakuanga na permit?
Those are private events na ziko na riski yake. Umekomboa nyumba tu. Wacha nikwambie tofauti iko wapi. Ni wedding. Nitaita watu wakuje. Some of them they are my colleagues, others ni ma polisi. Utajua kama kuna ma CID hapo. Ni sawa. It's kitu unafanya mchana na jioni. Kuanzia asubuhi mchana na hoteli fulani utaenda uchukue ufanye hiyo event yako. Ni sawa. Because hoteli lazima irecord ni watu wangapi wamekuja, how many are expecting, hivyo hivyo. Juu anything ikihappen ni kitu inajulikana. Sasa Isra ni walking. It's a walking, ni mtu unapitia. Hata uende ukunywe hapo, uanguke hapo kwa pool, ukunywe maji na hujaingia kwa pool. Isra mtu amekomboa na labda hajakomboa na jina yake. Si utakuja utolewe pale upelekwe hospitali ama mochari. Hata kama ni mimi nitaenda niweke jina yangu pale, mimi ni mjinga? Hapana. Utaenda upigane hapo, utaenda kudungana visu hapo. So kuna vitu zingine lazima ujue nini unafanya, lazima ujue nini yake. So vitu kama hizo wedding venye Susan ameuliza, polisi lazima itajua, utapata permit, ni private event sababu you are Christian, unaenda embassy, unaweza kuna yale mnaunganishwa, mnavalishwa pete, ni civil, mnawekewa nini sahihi. Hizo vitu utapata huku Isra. Hizo ni mabirthday mnafanya.
Oh. Ah.
Yes.
Ha, basi mimi ni hayo. Maybe Ivano umalizie kama uko na swali.
So guys, tunamalizia hapo na tutazidi kufanya show mingi sana na Jay. Kwa hivyo tuambieni mngetaka tuongelelee nini next show na Jay bado.
Yeah.
Na kama kuna mtu ako na swali, comment at the comment section.
Yeah.
We are here for you guys and we love you. Courtesy of Jay na courtesy of our Kenyan men wenye wako hapa Saudi.
Yeah. Asanteni pia. Nawashukuru sana wenye wanasikiza hii live. Na soon itafungua channel courtesy of Susan.
Yeah,
I'll be also online kwa Tube. Yeah, kwa YouTube yani.
You are welcome.
Yeah.
Welcome, welcome.
Okay, asanteni sana. Thanks for hosting me.
Okay, Ivano.
Yeah.